Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Jejeson Creative Studio, karibu katika masomo ya kesha la asubuhi. Anza asubuhi yako kwa nguvu mpya kwa kuinua jina la Yesu juu ya maisha yako. Yesu akiinuliwa juu, mioyo inaunganishwa na maisha yanabadilika. Ni mimi Ana binti Caleb, nikusihi makinika nami hadi tamati.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaza sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Ikiwa ni Oktoba 20, somo linasema wasilisha kitu bora. Akamtazama Yesu akitembea, akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu. Yohana 1 mstari wa 36. Na tuombe. Asante Mfalme wa Amani kutuamsha tena tukiwa wazima. Wakati huu tunapokwenda kujifunza maandiko yako matakatifu, tunaomba Roho Mtakatifu akae pamoja nasi kwa jina la Yesu. Amina. Kuwafikia watu pale walipo na bila kujali nafsi au hali zao na kuwasaidia katika kila njia iwezekanayo, hii ndiyo huduma ya kweli. Kwa juhudi ya namna hiyo, unaweza kuigusa mioyo ya watu na kufungua mlango wa njia ya kuzifikia roho zinazoangamia. Katika kazi yako yote, kumbuka kwamba umeunganishwa pamoja na Yesu, sehemu ya mpango mkuu wa ukombozi. Upendo wa Yesu katika kuponya, mkondo uletao uzima, lazima utiririke kupitia maisha yako. Unapotafuta kuwavuta wengine wanaoweza kufikiwa na upendo wake, ruhusu usafi wa maneno yako, manufaa ya huduma yako, uzuri wa mwenendo wako, vitoe ushahidi wa uweza na neema yake. Mwakilishe Yesu kwa ulimwengu kwa usafi na kwa haki, ili watu waweze kumwona katika uzuri wake. Haisaidii sana kujaribu kuwabadilisha wengine kwa kushambulia kile tunachoweza kukichukulia kuwa mazoea mabaya. Juhudi hizo mara nyingi huishia katika kudhuru zaidi kuliko kusaidia. Katika mazungumzo yake na mwanamke Msamaria, badala ya kukisema vibaya kisima cha Yakobo, Yesu aliwasilisha jambo jema zaidi. Alisema, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Yohana 4 mstari wa 10. Aliyaelekeza mazungumzo kwenye hazina aliyotoka kuitoa, akimpatia mwanamke kitu bora zaidi kuliko alichokuwa nacho, yaani maji ya uzima, furaha na tumaini la Injili. Hiki ni kielelezo cha namna ambayo tunapaswa kufanya kazi. Lazima tuwapatie watu kitu kilicho bora zaidi ya kile walichonacho, yaani amani ya Yesu ipitayo ufahamu wote. Lazima tuwaambie juu ya sheria takatifu ya Mungu, nakala ya tabia yake na onesho la vile ambavyo anatamani wawe. Waoneshe jinsi utukufu wa mbinguni usioharibika ulivyo mkuu kuliko furaha na anasa za kitambo. Waambie juu ya uhuru na pumziko lipatikanalo katika Mwokozi. Yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, alitangaza. Mwinue Yesu juu ukitangaza, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Yohana 1 mstari wa 29. Yeye peke yake anaweza kutosheleza shauku kuu ya moyo na kuipatia nafsi amani. Miongoni mwa watu wote ulimwenguni, wana matengenezo wanapaswa kuwa watu walioshuhudia ubinafsi, wema zaidi na wenye staha zaidi. Katika maisha yao, Kunapaswa kuonekana wema wa ukweli wa matendo yasiyo na ubinafsi. Wanafunzi wa Yesu wanapaswa kuonesha roho ambayo inatawala mbinguni. Watendakazi wanyenyekevu katika kushirikiana na Kristo wanaweza kugusa kodi ambazo mvumo wake utasikika mpaka mwisho wa dunia na kutoa wimbo mzuri katika zama zote za umilele. Utasoma katika The Ministry of Healing ukurasa wa 156 hadi 159. Na huu ndio mwisho wa somo linalosema wasilisha kitu bora. Na tuombe. Asante Mfalme wa Amani kutulinda na kutupatia somo zuri katika asubuhi ya leo. Asubuhi hii tunaomba Roho wako Mtakatifu akae pamoja nasi akituongoza katika shughuli zetu zote kwa jina la Yesu. Amina.
Anakuja,